Mpenzi mtazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida, anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na wanaotuongoza katika kipindi chetu wa mafundi wetu mitambo ni Simon Peter pamoja na Anna Hangwa. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mtazamaji mpendwa, tunaendelea na mada yetu ya mwaka wa liturujia na leo tunaingia sehemu ya 4. Katika kipindi chetu kilichopita tuliona chimbuko la Pasaka, chimbuko la Noeli na hata chimbuko la siku ya Jumapili tuligusia kidogo. Na leo tugusie sherehe na sikukuu za watakatifu. Katika mwaka wa liturujia tunaadhimisha sherehe, kumbukumbu za watakatifu. Sasa tuziguse tu kwa ufupi, maana ni topic au ni mada ndefu sana, lakini basi tutaigusa katika mfumo unaoeleweka. Tutambue kwamba mwanzoni mwa Ukristo, Wakristo wote waliitwa watakatifu kama tunavyosoma katika waraka ule kwa Warumi sura ya kwanza aya ya 7, sura ya 12 aya ya 13 pamoja na sura ya 15 aya ya 25. Na baadaye katika karne ya 3 na ya 4, mashahidi wa imani, wale waliofia dini yao, walioteswa wakafa, basi jina hili likahama kutoka kwa wale Wakristo walioitwa watakatifu, hao ndio wakaitwa watakatifu waliofia imani. Kwa hiyo basi kuanzia karne ile basi ya 3 na ya 4, wafia imani au wafia dini tunaita mashahidi, hawa walipewa heshima ya pekee ya kwamba hawa ni watakatifu. Na tunaona kutoka katika Agano Jipya tunapata shahidi wa kwanza alikuwa ni Stefano. Tunasikia habari za Stefano shemasi aliyepigwa mawe akafa. Huyo ni shahidi wa kwanza. Lakini vile vile katika karne za mwanzoni tunasikia kuna Mtakatifu Polikapi askofu ambaye alikufa mwaka 167. Kuna Mtakatifu Papa Kalisto alikufa mwaka 222. Kuna na watakatifu wengine waliokufa zile karne za mwanzo. Kwa hiyo hawa walipewa heshima ya pekee. Na heshima hiyo walipewaje? Kwamba kila inapofika siku ile ambapo walikufa, watu walikusanyika katika makaburi yao wakafanya kumbukumbu na kuadhimisha matendo makuu ya Mungu kwa jinsi hawa watu walivyokubali kufa kwa ajili ya imani yao. Na baadaye jinsi siku zilivyoongezeka, wakaongezeka watu walioishi maisha mema, maisha ya uchaji, maisha ya utauwa. Hawa nao wakapata taji ya kuitwa watu. Tunaona katika karne za mwanzo kulikuwa na watu wakaa pweke, walioishi maisha ya upweke. Tunasikia wakina Pakomiusi, wakina Mtakatifu Antonio Abate, wamonaki walioishi maisha ya kujitoa kwa ajili ya Yesu, kujitenga kwa ajili ya Yesu. Kuna mabikira walioamua kuishi maisha ya ubikira. Kuna maaskofu walioishi maisha ya toba. Wote hawa wakapewa hadhi ya kuitwa watakatifu. Tunamsikia Mtakatifu Yohane Chrysostom katika maandishi yake anasema, ifisheni na kusulubisha miili yenu, nanyi mtapokea taji ya mashahidi. Kwa hiyo wale walioishi maisha yale ya utauwa, maisha ya kujinyima, hawa walihesabika kama wafia dini.
Kwa hiyo nao wakapewa hiyo heshima ya kuitwa watakatifu. Na maaskofu wale wa mwanzo kabisa walioishi maisha hayo ya utauwa, ya uchaji wa Mungu, tunawapata wakina Askofu Martini wa Tours, Mtakatifu Ambrosi, Mtakatifu Augustino, Mtakatifu Gregori wa Nisa, Mtakatifu Gregori wa Nazianze, Mtakatifu Atanasio wa Alexandria, Mtakatifu Bazili Mkuu. Hawa waliishi maisha ya utauwa, hawakumwaga damu, ila maisha yao yaliwafanya baada ya kifo chao waitwe kuwa hawa ni watakatifu. Kwa hiyo tunaona jinsi watu walioitwa watakatifu walivyoanza, kwamba mwanzoni walikuwa ni Wakristo wote, lakini wale mashahidi wa kwanza waliomwaga damu yao, lakini baadaye watu walioishi maisha yale yanayompendeza Mungu, maisha ya toba, hawa nao wakapata taji ya kuitwa watakatifu, taji kama ya wafia dini. Licha ya hawa watakatifu, kumekuwa na sherehe na maadhimisho mbalimbali kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Na sherehe ambayo ilikuwepo kabla ya mwaka 431 ilikuwa ni ile inayoitwa Theotokosi, Maria Mtakatifu Mama wa Mungu. Kwa hapa Dar es Salaam tunasikia kuna jengo la kanisa la Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, Theotokos. Theotokos, haya ni maneno mawili. Theo ni Mungu, Tokos ni mama. Kwa hiyo Mama Maria aliitwa Theotokos, manake mama wa Mungu. Na kwa nini walimuita Theotokosi? Wanachukulia kwamba Yesu kama ni Mungu aliyezaliwa na huyu mama, kwa hiyo huyu ni mama aliyemzaa huyu Mungu, kwa hiyo akaitwa mama wa Mungu. Ni kama sisi katika tamaduni zetu, kama mzazi wako ni padre, unasikia watu wanamuita mama wa padre. Kwa hiyo ndivyo tukaitwa mama wa Mungu, maana yake ni mama aliyemzaa Mungu, naye ni Yesu Kristo. Katika mkutano au mtaguso wa Efeso wa mwaka 431 alitokea askofu aliyejulikana kama Nestorius. Askofu Nestorius au Nestori, yeye alikataa Maria kuitwa mama wa Mungu, maanake Theotokos. Kwa hiyo ukatokea mgogoro mkubwa sana. Yeye akasema tu aitwe mama wa Kristo, asiitwe mama wa Mungu. Ikabidi kuitwe mkutano huu mtaguso wa Efeso ili kujadili swala hili, na mkutano ule ukaidhinisha kwamba Maria aendelee kuitwa mama wa Mungu. Hivyo tangu mwaka 431 Maria akawa akiheshimika kwa kiasi kikubwa kama mama wa Mungu. Huyu askofu Nestori akajitenga na kanisa na akapata wafuasi wake ambao walipinga kwamba Maria asiitwe mama wa Mungu. Hadi leo kuna baadhi ya vikundi vinakataa kumuita Maria mama wa Mungu. Wanasema tu Maria alikuwa ni chombo tu kilichompitisha Yesu, kwa hiyo hapaswi kuitwa mama wa Mungu. Lakini kanisa limeendelea kusisitiza kwamba Maria ni mama wa Mungu kwa sababu amemzaa Kristo. Maria sio Mungu bali amemzaa Mungu. Na tangu kipindi hicho makanisa mengi yamejengwa kwa heshima ya Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Kuna makanisa yaliyojengwa huko Yerusalemu, huko Getsemane na katika mlima wa Mizeituni. Hiyo ni heshima kubwa anayopewa Mama Bikira Maria kama mama wa Mungu. Na sherehe za Bikira Maria ziliendelea kukua huko katika kanisa la Mashariki na kanisa la Magharibi. Sasa tuguse kidogo sherehe za Bikira Maria huko Yerusalemu na Mashariki kwa ujumla. Sherehe ya kwanza ni kupalizwa mbinguni ambayo inasherehekewa tarehe 15 Agosto. Na sherehe hii inaanza na ujenzi wa kanisa huko Yerusalemu lililojengwa na Askofu Yuvenali mwaka 400, ambaye alihudumu mwaka 422 hadi mwaka 458. Na alijenga kanisa hilo katika mlima wa Mizeituni. Tangu kipindi hicho waliadhimisha kumbukumbu au heshima wakisema kwamba Maria amepalizwa mbinguni. Inaitwa sherehe ya Domisio, maanake kulala Maria au kupalizwa mbinguni. Kwa hiyo kimsingi mapokeo hayo yalianzia Hapo na huko Syria ambako waliamini kwamba huyu mama alipalizwa mbinguni kama maandiko matakatifu yanayosema, ishara kubwa ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevishwa jua na mwezi na nyota na taji la nyota 12. Kwa hiyo ilianzia kipindi hicho cha Askofu Yuvenali. Sherehe nyingine ni kuzaliwa kwa Bikira Maria ambao ni tarehe 8 Septemba. Nayo inaanza kwa kujengwa kwa kanisa huko Yerusalemu katika lango la Kondoo kaskazini mwa hekalu. Karne moja baadaye sherehe hii iliunganishwa na kuzaliwa kwake huyu mama Bikira Maria. Kwa hiyo tarehe 8 Septemba inakuwa ni sherehe ya kuzaliwa Bikira Maria. Vilevile kuna sherehe ya kutolewa Bikira Maria hekaluni tarehe 21 Novemba. Kuanzia karne ya 6 basilika ilijengwa kwa heshima ya Maria karibu na viwanja vya hekalu huko Yerusalemu. Tunasema karibu na msikiti uliopo sasa hivi wa Al-Aqsa. Kipindi hicho haukuwepo, lakini ulijengwa kipindi hicho ilikuwa ni kwa ajili ya kukumbuka kwamba Bikira Maria alitolewa hekaluni na wazazi wake Yoakimu na Ana. Mapokeo yanasema hawa walitokewa na Mungu, hawa wazazi walitokewa na Mungu kwamba watazaa binti katika umri wao mkubwa, na wakaahidi kwamba akishazaliwa huyo mtoto watamtolea hekaluni. Kwa hiyo walimtoa hekaluni huyo Bikira Maria. Kwa hiyo sherehe hiyo inaadhimishwa tarehe 25 ya mwezi Novemba. Kuna sikukuu nyingine za Bikira Maria huko kanisa la Magharibi. Kuna maamkio ya Bikira Maria kuanzia karne ya 5. Na sherehe hizi za Bikira Maria zilikuwa zaidi ilipotokea kitu kinaitwa Devotio Moderna. Watu wakasema tumheshimu huyu mama ambaye amemzaa mkombozi. Sherehe ya kwanza ni maamkio ya Bikira Maria tarehe 2 Julai, lakini sasa hivi inaadhimishwa tarehe 31 Mei chini ya Papa Urbano wa 6 ambaye alianzisha mwaka 1389. Maamkio ya Bikira Maria kwamba Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa Galilaya kwa mwana Bakari Bikira aliyeposwa na mtu. Kwa hiyo ni yale maamkio. Tarehe 2 Julai ilikuwa ndio mwanzo, lakini baadaye ikawa ni tarehe 31 Mei. Vile vile kuna sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili ambayo kwa kawaida huadhimishwa tarehe 8 ya mwezi Disemba. Hii ilianzishwa na Papa Sixtus wa 4 mnamo mwaka 1477 na kuenezwa na Papa Clement wa 11 katika kanisa lote la Kiroma mnamo mwaka 1708, na ikawa ni sikukuu tunaita kwa lugha ya Kilatini in Conceptione Immaculata, manake ni kama kupata mimba bila kuwa na doa la dhambi. Ndio maana inaitwa immaculate kwa Kiingereza, immaculate conception, kwamba Bikira Maria tangu alipotungwa mimba ndani ya tumbo la mama yake Ana alikingiwa dhambi ya asili. Kwa hiyo hakuwa na doa la dhambi ya asili. Kwa hiyo hili ni fundisho kuu la kanisa ambalo tunaliamini, ambayo inaadhimishwa tarehe 8 mwezi Disemba. Kwa hiyo kila tarehe 8 mwezi Disemba ni sikukuu kubwa hiyo ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Ujauzito wake kwa wazazi wake ulipatikana bila kuwa na dhambi. Vile vile kuna hiyo sherehe nyingine au tuite kumbukumbu nini ya Bikira Maria kutolewa hekaluni tarehe 25 Novemba. Kuliletwa kutoka kanisa la Magharibi, nalo huazimishwa hiyo kwamba alitolewa, ni mapokeo kwamba wazazi wake walimtoa hekaluni. Vile vile kuna sherehe ya mama yetu wa theluji inayoadhimishwa tarehe 5 mwezi Agosti. Hii ilianzishwa na Papa Pius wa 6 mnamo mwaka 1568. Kutokana na mapokeo Tunaambiwa Papa Liberius alitokewa na Bikira Maria pamoja na mtu tajiri aliyejulikana kama Yohane Patriki kwamba wajenge kanisa huko Roma. Sasa wajenge wapi walikuwa hawajui, lakini akawatokea kwamba mtakapoona mahali ambapo theluji imeanguka basi mtajenga kanisa hapo. Na tunaambiwa ilikuwa ni kipindi cha kiangazi, mwezi wa 8. Wakaenda kwa maajabu, wakaona theluji imeanguka katika kilima kimojawapo huko Roma kilichojulikana kama Esquiline. Na walipoona hapo wakashangaa na wakajenga kanisa ambalo liliitwa kanisa la Maria Mkuu. Na tangu kipindi hicho basi kukawa kunaadhimishwa sherehe ya kumtaja Maria kama mama wa theluji, kutokana na ile theluji ambayo imeanguka. Saa nyingine basilika hii inaitwa basilika ya Liberia, kumkumbuka huyu Askofu Liberius, au saa nyingine inaitwa Maria wa theluji. Sikukuu nyingine ni jina takatifu la Maria tarehe 12 Septemba, mama wa Yesu mama yetu wa huruma tarehe 12, tarehe 16 Novemba, mama yetu wa Rosari tarehe 7 Oktoba, mama yetu wa Mlima Karmeli tarehe 16 Julai, mateso saba ya Maria tarehe 15 Septemba, kutokea kwa Bikira Maria Msafi huko Lourdes, au tunaita saa nyingine mama wa Lourdes, tarehe 11 Septemba, tarehe 11 Februari, mama wa Mungu tarehe 1 Januari, moyo safi wa Maria Jumamosi baada ya sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu, na Maria Malkia wa Mitume Jumamosi kabla ya sherehe ya Pentekoste. Unaona sherehe hizo zote zinamgusa Maria, tukitambua mchango wake katika safari ya ukombozi. Tukiacha sherehe hizi na kumbukumbu za Maria, zipo sikukuu za Bwana katika mwaka wa liturujia. Kuna sikukuu tatu za Bwana katika kanisa la Mashariki na vilevile sikukuu tatu katika kanisa la Magharibi. Sasa tuone hizo sikukuu za Bwana katika kanisa la Mashariki. Sikukuu ya kwanza ni kugeuka sura kwa Bwana ambao hufanyika tarehe 6 mwezi Agosti. Kama tunavyojua katika Biblia tutasikia kwamba Yesu alipanda kilimani pale akageuka sura na wanafunzi wake wakawa wanashangaa, na tuvijenge vibanda vitatu, chako, cha Musa, cha nani? Kwa hiyo kanisa liliamua kuadhimisha, na sherehe hii inaanza kwa kujengwa kwa kanisa katika mlima Tabor, ambapo lile tukio la kugeuka sura lilitendeka, na ilikuwa ni mnamo karne ya 9 huko Roma tukio hili lilitendeka. Baadaye sherehe hii ikasambaa katika Ulaya mzima, ikaanzia huko Italia, ikaenda Uhispania, ikaenda Ujerumani, ikaenda Ufaransa, na baadaye ikaenea katika kanisa zima, hasa kwa maamuzi ya Papa Kalisto wa tatu mwaka 1557. Hiyo ni kugeuka sura kwa Bwana. Sherehe nyingine ni kutukuka kwa msalaba. Kutukuka kwa msalaba. Sherehe hii inaanza katika karne ya 4 baada ya kugundulika kwa msalaba halisi uliotumika kumtesa Yesu pale Kalvari. Na aliyehusika katika kutafuta msalaba huo ni mama yake Mfalme Konstantino aliyejulikana kama Helena. Na tangu kipindi hicho wakawa watu wanakusanyika, wanaenda wanatoa heshima zao kwa huu msalaba wa Yesu. Kwa hiyo inaitwa kutukuka kwa msalaba au kukua au kupandishwa kwa msalaba. Na sherehe hii inaadhimishwa kawaida tarehe 3 Mei kama sikukuu ya uvumbuzi wa msalaba. Na katika karne ya 7 watu walianza kuadhimisha kwa nguvu, lakini baadaye tunaona katika kanisa lilibadilisha, tunapata katika mwezi wa Septemba.
Sasa hivi. Sherehe nyingine ni kutabarukiwa kwa kanisa. Asili yake ni kutoka katika kitabu kile cha Makabayo. Tunasikia baada ya kulijenga lile hekalu upya wakakutana wakalitabaruku, na tangu kipindi hicho makanisa yale makuu yaliyotabarukiwa, yaliyojengwa mwanzoni, nayo yakatabarukiwa, yakapewa heshima hiyo ya kutabarukiwa. Na kama tunavyojua, kanisa lile la Yerusalemu liliharibiwa na Washami, au tunaita Syrians, na baada ya kulijenga tena likatabarukiwa, likapewa heshima yake. Kwa hiyo tangu kipindi hicho kukawa na hiyo heshima ya kutabaruku makanisa. Sikukuu ya kutabaruku mabasilika mawili makubwa ambayo ni la ufufuko ambayo inaitwa kwa lugha ya Kilatini Mysterium na Anastasis ni tarehe 13 Septemba. Makanisa mengine ambayo yamepata hadhi ya kutabarukiwa na heshima ya kuadhimisha kutabarukiwa kila mwaka ni tangia karne ya 5 huko Roma. Kuna kanisa la Mtakatifu Maria Mkuu, kama tulivyosema, lile kanisa la Maria Mkuu, mama wa Maria wa Theluji, kuanzia karne ya 5. Na hili linatabarukiwa tarehe 5 Agosti. Lakini vile vile kuna Mtakatifu Petro wa Minyororo tarehe 1 mwezi Agosti. Kuna kanisa la Mtakatifu Mikaeli tarehe 29 Septemba. Kuna kanisa la Mtakatifu Laurenti tarehe 2 Novemba. Unaona jinsi sherehe zetu zilivyokuwa. Kwa hiyo mwaka wa liturujia umesheheni mambo mengi. Tumegusa mambo mengi tangu tulivyoanza, lakini wengi sana wanapenda kwa kweli kuuliza hizi sherehe za watakatifu ziliingia ingiaje? Kwa hiyo kumbe leo sasa kama mtu alikuwa na swali, sherehe za watakatifu au hawa watakatifu zimeingia ingiaje, zimeingia katika mtindo huo kama nilivyoanza kwamba Wakristo wote tangu mwanzoni walikuwa wanaitwa watakatifu. Lakini baadaye ilipotokea vifo, waliouawa kwa ajili ya imani wakapata nafasi ya pekee kuitwa watakatifu. Lakini baadaye sio hawa waliouawa tu, walioishi maisha ya utauwa, maisha ya uchaji, maisha yaliyompendeza Mwenyezi Mungu, nao wakaitwa watakatifu. Tukaona wale watakatifu wa mwanzoni wakina Polikapi, tukaona maaskofu wa mwanzo wale walioandika vizuri, walioishi maisha ya kupendeza, wakina Augustino, wakina Atanasi, nao wakaitwa watakatifu. Sasa licha ya haya watakatifu, lakini baadaye wakagundua kwamba kuna haja ya kumpa Maria heshima kama mama wa Mungu, ndio maana akaitwa Theotokosi. Karne ile ya 5, na migogoro ikatokea, waliopinga. Hadi leo tunamheshimu Mama Bikira Maria sisi Wakatoliki kwa namna ya pekee. Wengine watakashfu, mnamwabudu Mama Bikira Maria, mnafanya nini? Hata siku moja mafundisho ya kanisa sio kumwabudu Mama Bikira Maria. Zinaitwa ibada za kumheshimu Bikira Maria na zinaitwa ibada za kuwaheshimu watakatifu, sio za kuabudu watakatifu. Utasikia utasema nyie mnaabudu watakatifu. Hizi ni ibada za kuwaheshimu wa watakatifu. Na kwa nini tunawaheshimu? Ni ule mchango wao katika maadhimisho ya mafumbo matakatifu, kwamba katika maisha yake huyu mtakatifu aliishi kitu gani. Ndio maana tunapomtaja mtakatifu tunaangalia vile vile kinachomfanya kuwa mtakatifu ni fadhila ipi. Sema heri walio na moyo safi, heri waliofanya hiki. Kwa hiyo ni heri gani inayompa utakatifu?
Labda aliishi upendo wa kuhudumia maskini, aliishi upendo wa kutangaza Injili kama mwalimu wa kanisa. Tunasikia walimu wa kanisa. Yeye alitoa maisha yake kufundisha Injili. Kwa hiyo anapata hiyo heshima ya kinabii, ya kuwa nabii, ya kufundisha watu. Wengine kama makuhani waliofanya kazi yao vizuri sana. Lakini basi yote yanayoadhimishwa katika watakatifu sio kwa ajili yao tu kama wao, lakini mchango wao katika kuishi Injili kwa maisha yao na kuitangaza kwa wengine. Kwa hiyo waamini ambao tuko duniani tunaiga hiyo fadhila ya huyu mtakatifu ambaye tunamwadhimisha. Natumaini nawe mtazamaji utajitahidi katika maisha yako kuishi japo fadhila moja ya Injili, katika zile tunu za Injili, katika zile heri zilizotajwa na Yesu, ingalau uishi moja iweze kukustahilisha kuitwa mtakatifu baada ya maisha yako ya hapa duniani. Mtazamaji mpendwa, tunakualika kila mara uweze kufuatilia kipindi chetu hiki cha Ijue Liturujia kila siku ya Jumanne saa 1 usiku. Fungua televisheni yako ya Tumaini, angalia mafundisho haya mazuri ya vipindi vyetu vya Ijue Liturujia, na bila kusahau kuitembelea YouTube, utaenda tena kujifunza vipindi vyetu hivi na kupata mafundisho sahihi. Asante kwa kufuatilia vipindi vyetu. Aliyekuletea kipindi hiki kama kawaida ni mimi Padre Clement Kihio, tukiongozwa na mafundi wetu wa mitambo Simon Peter pamoja na Anna Hangwa. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Tumalize kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.